Una uhakika na unachokizungumza?
Binti, Amani akishaahidi kufanya kitu huwa haachi kufanya. Amani akiahidi huwa anatekeleza maneno yake. Ninachokizungumza na uhakika nacho, endapo kama mtafanya vile ambavyo mimi nakuamuru ufanye. Kikubwa nipate mzigo.
Sawa, mimi nimekubali, ila kwa sharti hilo moja. Nataka uniambie kwenye lile box kuna kitu gani? Mbona kaa kimya? Zungumza.
Binti, ukimya wangu haumaanishi kwa kwamba sitaki kuambia kilichomo katika ile box ni nini. Ila naomba kwanza unionyeshe ni wapi mzigo wangu umeuficha. Then alafu kisha nionyeshe, nitafungua na utaona kile kilichomo ndani kwenye ile box. Sikia binti, nikwambie. Endapo kama utafanya vile ambavyo mimi nakwambia, naahidi kukutoa kwa salama. Alafu mimi sitaki hata kukuumiza. Mimi nachokihitaji ni ule mzigo tu. Alafu hicho kitu nachoking'ang'ania kwamba unahitaji ufahamu ni kipi kilichopo katika ile box. Basi endapo kama utanionyesha ile box ilipo, nitakufungulia na utaona kilichomo.
Sawa, mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho unakihitaji.
Relax. Nimekwambia ujio wangu hapa mimi sijaja nikukuumiza kabisa. Upo mahali salama. Achana masuala ya vijana wangu kutoa damu. Yote ilikuwa ni kuhitaji wewe useme mzigo uko wapi. Ila kwa kuwa tayari wewe umekiri kusema kwamba utanionyesha mzigo wangu ulipo, mpaka sasa upo. Nitawatuma vijana wangu, utaongozana nao ili uende ukaonyeshe mzigo ulipoweka ni wapi. Kisha atafungua ule mzigo na kukuonyesha kilichomo. Alafu kiasi cha fedha nilichokuahidi kwa kwamba nitakupatia, nitafanya kweli na nitakupatia. Utaongozana vijana wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Viki. Viki. Viki.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi? AJ mbona simuoni, yuko wapi?
AJ ameenda kuzurura, si unajua anapenda kutoka toka.
Wewe, hii tabia imeanza lini ya kuwa anatembea tembea hadi huu muda wote? Ameanza lini?
Labda ameenda kwa kina Angel.
Wewe, mbona sio kawaida yake? Sikia, fanya hivi. Kamlete. Sawa. Hakikisha unavyokuwa unarudi unichumie fimbo msituni uje nayo, sawa? Wahi sana kusubiria.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Kawaida tu, kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Najua kila kitu kuhusu rafiki yangu. Kwa hiyo naomba nieleze ukweli.
Unajua sikuelewi. Nikwambie kila kitu. Nini? Yaani unazungumzia nini? Nikwambie nini? Sikuelewi bado.
Mara kadhaa nilikuwa nikija hapa unanizungusha, unanidanganya. Kila kitu nakijua. Sasa basi, naomba unieleze kila kitu kuhusu rafiki yangu. Najua kwamba wewe ndio umemuua rafiki yangu.
Sikia nikwambie rafiki yangu. Kiukweli nimechanganya.
Anzia popote Frank. Anzia popote unieleze ukweli.
Kiukweli nashindwa hata nikuelezee vipi yani. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe mpaka dakika hii kinanichanganya sana.
Hivi unajua familia ya huyo binti wakijua utakuwa salama?
Na hicho ndio kitu ambacho kilinifanya mimi nisimuelezee mtu yoyote kuhusiana na hili jambo.
Ndio maana ukawa kimya.
Nisikilize rafiki yangu Mtesi. Mimi nitakuelezea namna ilivyokuwa. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka dakika hii nimechanganyikiwa, sielewi na sijui nini nifanye.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Siku hiyo mimi nilikuwa nimetoka kazini. Nimefika mpaka hapa nyumbani. Nimeingia bafuni kuoga. Sawa. Yeye nikamwacha hapa. Nimetoka bafuni nafika hapa namkuta amelala. Mimi nikaona ni hali ya kawaida tu, labda pengine ameamua kujilaza hapa. Lakini kumbe ndo alikuwa ashafariki, ashakata roho. Nilichanganyikiwa, nilishindwa nini cha kufanya.
Usijali. Nitajua jinsi ya kufanya, nitakusaidia.
Mtesi, unachozungumza uko serious kweli?
Sure.
Basi nashukuru sana.
Sawa, lakini ulipoweka huo mwili hakikisha unatafuta spray, maana harufu inasikika hadi huku sebuleni.
Sawa, haina shida, nitafanya hivyo.
Poa basi, mimi ngoja niende.
Sawa, karibu.
Wewe naye vipi?
Safi.
AJ yuko wapi?
Maana kwamba mimi nishakuwa mlinzi wake, baba yake, mama yake, kaka yake. Kila sehemu anapoenda nafahamu. Au kila sehemu alipo na mimi nipo.
Hamna, sio hivyo, maana Viki katoka hapa kaja nyumbani kwenu kumuulizia AJ.
Yaani wewe ushageuzwa kama mtoto humu ndani. Huyo Viki unayemwamini huyo sio mtu.
Akafanya nini?
Kwani wewe umeuliza hapa AJ ameenda wapi?
Ya, unanishangaza unavyosema yeye sio mtu. Na kwa nini yeye sio mtu?
Sasa ngoja nikupashe. Huyo Viki unayemwamini huyo. Hiyo siku mimi natoka zangu huko kanisani. Nilikutana na Viki. Yupo anapasha, yupo anapasha hata simuelewi. Namuuliza Viki upo unaenda wapi? Akasema kuna watu hapa nipo nafuatilia. Na mimi ikabidi niunge. Vile kuunga tukakutana na hao kaka. Hao wanne. Viki akawaambia samahani, naombeni kwanza hiyo picha niangalie. Akaiangalia akamkuta dada yake ambaye ndio AJ. Akawauliza kwa nini mnamfuatilia? Wale vijana wakasema huyu hapa na mzigo wetu, na ukitusaidia kumleta tutakupa zawadi. Wakamuuliza unamjua? Viki akaitika ndio nafahamu, ni dada yangu. Wakamuuliza ni dada yako kweli? Ndio. Wakasema hivi, basi tupeleke alipo kama unafahamu. Pia akasema kwanza nimesikia nimesema atakayesaidia kumpata huyu nani AJ tutampa zawadi. Sasa hapo yupo anatabasamu sasa. Wale vijana wakasema ndio. Yeye akasema njoni wapeleke nyumbani. Na mimi nikaunga humo humo tukaenda. Sasa bahati mbaya sijui bahati nzuri tukakutana naye AJ. Na inavyoonekana alikuwa anaumwa. Hasa wale vijana wakasema si ndio huyu Viki? Ndio, ndo huyo huyo. Wale vijana wakampa Viki hela. Tena nikwambia sio hela tu, lundo la pesa. Unajua pesa wewe?
We.
We, alafu nashangaa kaka mwenyewe pia. We, ndugu yako huko kapotea kauzwa.
Acha bana.
Nyoko nyoko. Wewe kama makini.
Wewe. Basi vile sio kweli.
Au sio? Unashangaa. Kwanza hujaona mabadiliko yote humu ndani?
Ndio maana usiku tumekula kisinia.
Kisinia tena. Yashakuwa makubwa.
Leo asubuhi chips na kuku.
Sasa hivyo vitu unavyokula mdogo wako sasa huko. Yaani hivyo vitu unavyokula hivyo, hizo pesa alizopewa hizo ndio.
Sasa hivyo vitu unavyokula, maana yake unakula jasho ya mdogo wako.
Kwa mdogo wangu yuko wapi sasa hivi?
In short, kauzwa.
Wewe kamtafute.
Ama kweli kaka mwehu, Viki mwehu, bora hata AJ. Kwanza mpole, hana mambo mengi, sijui anapitia hali gani huko alipo. Kumbe watu ni washenzi.
Nione basi hata huruma, nimechoka.
Huruma sio malezi.
Nimetembea umbali mrefu bila hata kupumzika. Naomba basi hata nipumzike pale.
Ah, Buda boy.
Ya, niambie.
Naona upo unaendelea na usafi.
Ya, niko nafuafua hapa. Nguo ulikuwa mchafu, kwa hiyo niko nafanya usafi, ila karibu. Karibu tukae. Niambie.
Hapa nimetoka nyumbani hala hala.
Ndio.
Maana bosi amenipigia simu amesema Jumatatu niende na zile document. Na zile document ziko kwako. Na mara nyingi sana nimekwambia uzilete, uzilete, uzilete. Haya, ona mpaka sasa hivi bado hujazileta na zinahitajika.
Kufeli samani, ni mambo tu alikuwa ni mengi. Ila zipo, so nimekosa tu muda wa kuzileta.
Sawa. Naona upo unafua. Nishakwambia mara nyingi, oh hautaki, oh hautaki, ona sasa.
Masuala ya kuwa penye hapo sio leo.
Eh bana, mambo yasiwe mengi, nifuatie document mimi nitembee.
Okay poa. Uko busy sana eh?
Sana.
Wewe naye bana. Poa, ngoja nikachukue.
Poa.